Salafuna salih waliandika vitabu hasa katika hii ilmu. Katika walioandika kwenye ilmu kama hii ni al-Imam Ahmad bin Hanbal, ana kitabu hasa cha Az-Zuhd ambako bado hii ilmu ya at-tazkiya au ilmu ya tasawuf. Abdullah ibn al-Mubarak ameandika vitabu, Al-Imam al-Baihaqi ameandika, Al-Imam al-Qurtubi ameandika, bali hata Ibn Taymiyyah mujallad wa 13 amezungumza kuhusu tasawuf. Kwa hiyo ni ilmu ilikuweko na ikaendelea. Kisha katikati ilmu kama hii, kama ilmu yoyote nyingine, huingia wasio. Ilmu zozote huingia watu ambao kwamba sio, kwa maslaha fulani, kwa malengo mabaya fulani. Ilipoingia watu kama hao, watu walipoona mawalini watu wa baraka, watu wa kabuli, watu wa kupendwa, watu wa kupata masadaka mingi na kuletewa, wengine na wao wakajiingiza humo ndani. Walipojiingiza ikaanza kuchefuka kwa watu sura ya ilmu tukufu kama hii yenye kuzungumzia nafsi, ndio ikaanza kupata mashambulizi. Kwa wale walioshambulia, kuna walioshambulia kwa haki na kuipatia insaf, hawakuidhulumu, akiwemo Ibn al-Qayyim, akiwemo Ibn Taymiyyah. Walieleza baadhi ya mambo ambayo kwamba yameingia pale kulingana na rai zao, sio tukubaliana na wao na kila kitu, la, kuna mengine wameyapinga hayafai kupingwa, lakini kuna na jambo ambalo kwamba wao walikubali ilmu kama hii na wakakubali ina watu, na wakaeleza kuna na ubaya huu na ubaya huu kulingana na ufahamu wao. Kwa hiyo ni ilmu bado ilikuwa yaendelea, ikaanza kupata kushambuliwa, lakini ushambulizi ulikuwa una haki namna fulani. Kama mfano wa ilmu ya aqida. Ilmu ya aqida ilikuwa ni nzuri, yaja ikafika wakati ikaingiliwa na watu, ikazaa Mu'tazila, ikazaa Murjia, ikazaa magrupu mengi. Wakasimama Waislamu kisawasawa wakati ule, wakapambana nao, wakaisafisha ilmu ya aqida mpaka leo tukaipokea kwa sura nzuri. Lakini ilmu ya tasawuf ilipokuwa yaendelea, mashambulizi yakawa ni mengi, mpaka ikapigwa vita ilmu yenyewe jumlatan wa tafsila, yote ikaikando. Kuna wengine wakasimama na msimamo ule ule wa kuihifadhi hii ilmu, nao ni mashekhe zetu na mashekhe wa mashekhe zetu na mashekhe wa mashekhe wa mashekhe zetu, mpaka kwa Saidi Abdul Qadir Jailani na mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaihifadhi adabu zake, namna yake, mpangilio wake, nidhamu yake. Na kuna wengine wakaikataa, wakaikanyaga kabisa, wakaitupa. Upande huu wa kuitupa ndo kukazaa vijana wenye kupenda kutekeleza dini kwa matendo, roho zao ni chuki, kugawanya watu, kuvuruga, kutia fitna, mpaka na kuua. Hii asili yake ukiifuatilia imetokamana na kuikanyaga ilmu zuhud, ilmu tazkiya, ilmu tasawuf. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza ya kuwa kuna watu watakuja katika zama watakuwa wakiona sala yao ndio ni bora kuliko swala za wenzao, na wakiwadharau, wakisoma Qur'ani kwa uzuri, kwa sauti nzuri, lakini Qur'ani ile mwisho wake ni hapa, haiendi ndani ya roho, iko hapa tu ile sauti. Unajua sauti ni ucheze tu hapa bas. Atakusomea tarawehe nzuri, salatul isha nzuri, salatul fajri nzuri, salatul maghrib nzuri, la mashallah, dua yake akiileta kwenye kunuti nzuri, lakini yatoka hapa, kutoka kwenye ulimi huku haiendi kusafisha moyo wake. Akimaliza sala tu yuamchukia huyu, yuamtilia fitna huyu, hasidi wa huyu, agombana na huyu, avurugana na huyu, Bali mpaka babake aweza kumwita kafiri na akasema ni mtu wa motoni. Na babake yule yule yuwasali, babake yule yule yuwafunga, babake yule yule yuwasoma Qur'ani, babake yule yule ndio alomsomesha yeye na akamlelea, lakini atasema huyu baba ni kafiri, ni mtu wa motoni. Upande huu wa kuitupa ndo kukazaa vijana wenye kupenda kutekeleza dini kwa matendo, roho zao ni chuki, kugawanya watu, kuvuruga, kutia fitna, mpaka na kuua. Hii asili yake ukiifuatilia imetokamana na kuikanyaga ilmu zuhud, ilmu tazkiya, ilmu tasawuf. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alieleza ya kuwa kuna watu watakuja katika zama watakuwa wakiona sala yao ndio ni bora kuliko swala za wenzao, na wakiwadharau, wakisoma Qur'ani kwa uzuri, kwa sauti nzuri, lakini Qur'ani ile mwisho wake ni hapa, haiendi ndani ya roho, iko hapa tu ile sauti. Unajua sauti ni ucheze tu hapa bas. Atakusomea tarawih nzuri, salatul isha nzuri, salatul fajri nzuri, salatul maghrib nzuri, la mashallah, dua yake akiileta kwenye kunuti nzuri, lakini yatoka hapa kutoka kwenye ulimi, huku haiendi kusafisha moyo wake. Akimaliza sala tu yuamchukia huyu, yuamtilia fitna huyu, hasidi wa huyu, agombana na huyu, avurugana na huyu, bali mpaka babake aweza kumwita kafiri na akasema ni mtu wa motoni. Na babake yule yule yuwasali, babake yule yule yuwafunga, babake yule yule yuwasoma Qur'ani, babake yule yule ndio alomsomesha yeye na akamlelea, lakini atasema huyu baba ni kafiri, ni mtu wa motoni, huyu baba ni mushrik na kadhaa, kwa sababu ya ukosefu wa ilmu kama hii. Na huu upande wa pili, watu wa ilmu tasawuf, kunao ambao kwamba mpaka leo hii wameishika ilmu kama hii kwa uzuri, kwa adabu, sharia na hakika wamezikusanya pamoja. Na wamo katika wao hawa wenye kushikana na tasawuf ambao kwamba ni mushawidhin, ni watu hawaswali, wanadai wao ni mawali. Watakuwekea matasbihi na labda kilemba, swala za alfajiri za mpita. Ajifanya ni mtu wa dhikri na kabuli, lakini ni mtu wa fitna na labda hata kuchezea na wanawake wa watu. Hawa hata kama yeye atasema ni mtu wa ilmu ya tasawuf, si mkweli, yuwajinasibisha tu, lakini huyu ni dhalimu wa ilmu ya tasawuf. Ilmu ya tasawuf si madhahir, ilmu ya tasawuf ni hakika katika nafsi, baina ya nafsi yako na vitendo vyako, tahara ndani na nje na swali, tahara ndani na nje na funga, tahara ndani na safiana na watu, naishi na watu kwa uzuri. Sio wewe wajifanya una ilmu ya tasawuf huonekani kuswali, ukiambiwa mbona huswali wasema mimi huenda Maka kuswali. La, ilmu ya tasawuf hiyo hakuna. Ilmu ya tasawuf ni uswali uonekane, kwenye Juma uonekane, kwenye alfajiri uonekane, ima ni msikitini au nyumbani, lakini sio wakaa wakoroma, ukiamka umeota hivi na vile wasema mimi naswali Maka. La, hatuna ilmu hiyo, wala si katika watu wa tasawuf wa namna hiyo. Kwa hiyo hawa wenye kuharibu ni wabaya, wafaa kujirekebisha, na hawa wenye kuitukana wakaikanyagia watoke huko, warudi waisome ilmu kama hii, wasafishe nafsi zao, warudi katika Uislamu kwa njia iliyokuwa sawa sawa.